Serikali kuu na zile za kaunti katika kuhamasisha kuungana katika kuhamasisha umma kuhusu afya ya uzazi wa mtoto msichana haswa wakati wa masuala ya hedhi. Haya ni kwa mujibu wa mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega, Auxilia Nyamoma, ambaye amesema mtoto wa kike anakabiliwa na changamoto nyakati za hedhi, baadhi yao wakilalamikia kukatiza masomo yao. Nyamoma ameyasema haya katika shule ya msingi ya Kakamega katika maadhimisho ya wiki ya maskoti, ambapo alitaka serikali kutoa hamasa kwa jamii dhidi ya dhana potofu kuhusu afya ya uzazi na matumizi ya sodo.
In our Kakamega County, we have quite a number of girls who may not even afford sanitary pads. And some of them even put on rags their mothers put for them, and they come in school, which is not good hygienically. It's important that we give our children, our girls, proper information how to keep good hygiene during menstruation, and even for them to know how many days they expect in a month so that they are prepared.
Students say that when they go for holidays at home, okay, they can get pads in school, but home, maybe there's poverty, the parent is not well up, so she can't find pads, she can't make it. It makes her feel shy, it makes her feel uncomfortable, it makes her drop out of school, it makes her engage in things that she didn't want, but it's like it's pressuring her because she's lacking the pads.
I think it's issue of budgetary constraints, it's issue of budgeting, making funds, and when it comes to MNH, maternal neonatal health, which is covered with administration, it is a devolved function. So we expect it to be now the government taking over. But I think as a legislator, I have seen the constraint of funds flowing to our counties.